Mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ni mojawapo ya maeneo yaliyo na mvuto, hasa tukigusia masuala ya utalii. Wengi wanafahamu mto Athi, mto Galana, mto Sabaki unaomimina maji yake ndani ya Bahari Hindi katika eneo hili la Magarini. Mbali na kuona mito mbalimbali, je, uliwahi kutembelea eneo hili la River Sabaki Estuary? Kuona jinsi mto huu ukimimina maji yake ndani ya Bahari Hindi? Eneo hili ni kivutio chema kwa watalii na hata wanajamii wa Magarini. River Sabaki Estuary ni eneo ambalo unaweza kulifananisha na jangwa fulani vile, ila hapa upepo mwanana kutoka baharini utakuridhisha. Kwangu haya ni mandhari bora ambayo unastahili kuzuru, kwenda kupiga picha na kuhifadhi kumbukumbu za kuzuru mkoa wa Pwani. Mandhari haya yamezingirwa na mikoko, nyuni mbalimbali wakiwemo heroe ni pambo tosha, bila kusahau viboko. Mchanga wa hapa huwafaidi wakazi, kwani unaridhia kutumika katika ujenzi, hali ambayo imeonekana kupunguza gharama ya ujenzi katika maeneo haya. Kila mwaka siku ya World Water Day, serikali ya kaunti ya Kilifi na ile serikali kuu huja pamoja ili kupanda mikoko na kusafisha mazingira haya ya River Sabaki Estuary. Kusema kweli, tembea Kenya uone mengi. Haya ni makala ya Our Stories 254. Jina langu ni Levis Tunje.